Karibu Tuzo Online.
Watasahau jina langu naita Handsome Boy.
Oyo! Umesikia hiyo, kuna ukubwa wa jalala, kuna ukubwa wa jiwe, huo ukubwa wa jiwe.
Sasa Handsome Boy lazima aseme kidogo. Mimi nawashukuru sana viongozi wetu hawa na hao waliopita kwamba wanaendeleza hili jambo. Nakupongeza sana mwenyekiti, hili jambo mnaliendeleza ni vizuri sana. Na ndio ukweli ulivyo, kama mimi ndio muasisi wa Simba Day, hiyo haiwezi kufutika hiyo. Nitasema hata ninakufa nitasema maneno haya. Na namuomba Mungu anipe afya njema, tarehe 8 tuwepo pale. Lakini wapongeze viongozi mwaka huu. Miaka miwili kidogo corona ilitukorofisha. Lakini mwaka huu tarehe 8 ile ile imerudi ile ile tarehe 8 mwezi wa 8. Nataka nisawazishe kidogo tu. Hii Simba Day imeanza tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Ukichukua 2009 mpaka 2019 ni miaka 10. Ukiongeza na 20 inakuwa 11. Ukiongeza na 21 inakuwa 12. Ukiongeza na 22 mwaka huu inakuwa Simba Day ya miaka 13. Huu mwaka wa 13. Hesabu wewe 2009 mpaka 2020 miaka mingapi? Miaka 13. Tuelewane hapo. Simba Day ya mwaka huu ni mwaka wa 13. 2009, 2019 miaka 10. Ukiongeza 20 inakuwa 11. Ukiongeza 21 inakuwa 12. Ukiongeza 22 inakuwa 13. Sasa naangalia hivi kwenye bunduki simuone. Nikamwambia vipi yuko wapi? Huyu anakuja huyu. Kucheki hivi naona jezi rangi fulani, nenda. Kuna picha hadi sumini pale. Kwa mwanangu, ndugu wangu bwana. Bunduki yenyewe ndio ile. Lakini shaloa maji. Unajua bunduki inatisha. Lakini pia nichukue nafasi hii kuambia ni watangazaji nini? Hasa wa mpira. Bakari Mpenja ni mtangazaji mzuri sana. Tunakwenda kucheza tarehe 13. Simba na Yanga. Simba wanaume, Yanga wanaume. Mnisikilize vizuri hapo. Bahati mbaya kuna timu fulani imesajili majina tofauti tofauti kidogo. Sasa usije ukakosea. Kasema Joyce anakwenda, Joyce anakwenda, Joyce anakwenda. Anampa Aziza, Aziza. Hao Yanga Queen, sio Yanga Queen, Simba kawaida. Sasa mwenyekiti wangefurahi saa ngapi hawa? Haya bwana, asante sana.
Yanga chegelea mimba, Simba Yanga chegelea mimba. Haya matango matango, huo mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba. Oh.